Hilo ni vibe la wanasimba hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, baada ya kuchukua alama tatu mbele ya Vipers kutoka nchini Uganda. Simba wametakata, Simba wamenawiri, ushindi wa goli 1-0. Kwa sasa kwenye kundi lao wako na alama 6. Mchezo unaofuata dhidi ya Horoya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Wanasimba wamecharuka, wanasimba wamefurahi kweli kweli. Kama unavyoona hapo, vigoma vinazidi kupigwa na wanashangilia kile ambacho timu yao imekipata kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Njoo ni kuoji.
Yule ndio Simba.
Okay.
Mimi naitwa Foto, mimi ndo mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke alikufa Vipers. Nilizungumza kule Uganda kwamba atakufa hapa. Una maswali?
Hakuna maswali. Mchezo umetamatika alama 1. Nataka kufahamu mnajivunia kiasi gani kama wana Simba kushinda mchezo wa
Sasa Chama kama vile kachukua kijiji chote, mwenyekiti, katibu, wajumbe, tena kijiji cha zamani cha ujamaa pale wanapotagia tetele. Yule Chama hatari.
ndio man of the match kwako leo.
Ndio maana yule Chama sisi wana Simba wote tunataka tugawane dhambi zake. Dhambi za Chama zote tugawane moja moja moja. Shughuli aliyotufanyia hapa.
Mtazimaliza?
Hatutamaliza hata kama kakala hii tutamaliza.
Sawa. Atuzungu Mwakitalima, mzee wa hizi kazi.
Na niliwaambia yule ndiyo Clatous Chota Chama, mzee wa mipasi milioni 350, kilomita 680. Tumezichukua pointi 3. Tunamshukuru Mungu, tulichokuwa tunakitafuta tumekipata. Sasa tumeanza kuiona robo fainali ile Japani pale.
Inachungulia.
Yaani robo fainali ndio sasa kajua kameanza kupambazuka. Mapema tu leo Vipers wamekukuluka, wamekukuluka. Kilichowakuta St Mary's pale nyumbani kwao ndicho kilichowakuta kwa Mkapa. Tuliwaambia tunaanzia tulipoishia.
Umemwona Putin leo?
Yule ndiyo Sadio Kanuti Putin, hataki kucheka na mtu. Yeye anatumia kauli moja tu ya marehemu mzee Magu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Mchezo umetamatika Mwakitalima, alama 3 za kwenu, mnakuwa na jumla ya alama 6 sasa. Ni kiasi gani wana Simba mnajivunia kwa matokeo ya leo?
Mimi kwanza niwashukuru sana wana Simba, wanaonyesha kwanza ukubwa wa klabu yao. Kuna mashabiki nimewasikia wamtaki kocha, waache unjaanjaa wao. Tunaelewana, kocha tunampa muda, kocha wa kwetu. Nye mashabiki mnaosema mumtaki kocha, muende mkatafute timu zenu huko. Sisi Simba tulishaondokaga kwenye tabia za ajabu ajabu. Wana Simba tulishaondoka kwenye tabia za ajabu ajabu. Wana Simba tuko kwenye tabia za mpira.
Na ubingwa tunaochukua.
Sawa? Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Ubingwa tunaubeba.
Kispika kimelipa.
Kispika kama kawaida. Nawaambia tena tutakutana kwenye Horoya na Kispika.
Na
Kaka, nataka kusikia maoni yako kwenye mchezo ambao umekwisha hapa. Ushindi, mmepata alama 3, mmejisikiaje? Mmepokea vipi?
kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya ushindi tuliopata. Tumekutana na timu kubwa ambao pia walikuwa ni mabingwa kule kwao, na muhimu alama tatu zimebaki nyumbani, na pia tunacho sasa hivi tuna focus, tunataka tujue tutacheza finali na nani, kwa sababu yeah, tunataka tujue finali tunacheza na nani, kwa sababu huku kwingine tushapita brother.
Finali.
Yeah, mechi mmeona, kikosi mnakiona kilivyo. Simba waka tuna focus mambo makubwa. Yeah.
Horoya amechapwa huko na Raja Casablanca.
Horoya akachapwa kawaida. Sisi Raja Casablanca sisi tumemwachia nafasi yake ile ya kwanza, lakini sisi hapa Simba tunataka tu tukacheze robo finali. Kwa sasa tunawaza tunacheza na nani robo finali, kwa sababu huku kwingine kama unavyoona.
Mchezo unaofaa, mchezo wa Simba dhidi ya Horoya utakuwa ni fainali ya kugombania alama 3, na atakayepata hapo ana nafasi ya kushika nafasi ya pili. Ni rahisi kuchukua alama 3 kwao hao.
Yeah, ni rahisi sana. Kama mlivyoona kwao tulivyocheza mpira, japokuwa bahati haikuwa upande wetu, lakini hapa kwa Mkapa kauli mbiu yetu ni ile ile, hatoki mtu. Yeah, na tutamchapa.
Kama ambavyo hajatoka huyu.
Yaani huyu hapa ashukuru Mungu kwa hichi kidogo tu. Ilikuwa lambe tatu humu. Yeah.
Mmekosa kosa sana.
Kuko kawaida nafasi zimekosekana nyingi sana. Yeah, ndio hivyo brother.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Mambo mzima?
Safi, vipi hali? Ni mzima, sijui nyie.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo tumeyapokea vizuri, nashukuru timu yangu kwa kujitahidi, ila bado japo nimepata pointi 3, bado timu haijakaa sawa.
Hujaridhika na nini hasa?
Sijalizika na matokeo tuliyopata, kwa sababu kucheza tumecheza, ila wamaliziaji hamna. Nimeangalia kama Kanuti leo kapoteza sana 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 mpira. Anatakiwa akae chini aangalie mechi aliyocheza leo ili ile swala aweze kulifanyia sababu. Na kingine Mechi tumeshinda kwa Viper. Tunaenda bado tupo hapa nyumbani, nafikiri tunamcheza nani? Oloya. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana. Mpira tulioonyesha leo usije ukatokea tukiwa tunamcheza Oloya. Oloya kafungwa leo, atakuja hapa anahitaji matokeo. Kwa hiyo hatuko vizuri, hatuko vizuri.
Kwa nafasi zilizotengenezwa, ulikuwa wewe unahitaji mchezo uishe kwa magoli mangapi upande wa Simba?
Kwa mpira jinsi nilivyoona Viper hawako vizuri. Kidogo tupo nyumbani sisi, tulikuwa tunatakiwa tufunge magoli zaidi ya matatu. Zaidi ya matatu.
Sawa sawa dadangu, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Baada njoo tuzungumze. Kaka sogea hapo. Unaniogopa tena ndugu yangu? Au ni furaha imezidi?
Na furaha kweli kweli, sitaki kuongea mambo mengi. Mimi na furaha tu. Simba yangu imeshinda point 6 ugenini, nyumbani. Kama kawaida tunaendelea.
Robo finali unaiona?
Eh?
Robo finali unaiona?
Naiona kweli, naiona robo.
Hii hapo usoni.
Naiona kabisa.
Sawa, hongera.
Tutampiga.
Hali yako?
Safi.
Bwana, umekaa kimya, upo vipi? Matokeo hayo hujafurahia?
Furahi sana, nimemfurahia na huko leo akapigwa leo. Nilikuwa nachotaka apigwe yule, mimi namsubiria hapa nimpige tena za.
Inawezekana hiyo.
Hii inawezekana. Blaza naenda robo finali naitaka. Mimi naitaka robo finali.
Mchezaji gani amekuvutia leo kwenye mchezo dakika 90?
Chama. Chama na jezi naenda kuichukua naiandika Chama JR.
Hii hapa.
Achana na hii. Hii nimeandika jina langu mimi, naenda kuchukua.
Hebu geuka tuone jina lako. Ramadhani Junior.
Naenda kubadilisha namba. Lazima nikaangalie. Naandika namba 17 Chama. Mwaka huu lazima.
Amekukosha.
Robo finali inaifuata hii. Huyu ndio ananisaidia mpaka nimempiga Ankana chuma ile ya kisigino, sitaisahau. Na huko watu huko ajiandae. Oloya ajiandae sana. Namuomba ajiandae.
Akija hapa atoke.
Hapa atoki tena.
Sawa, nikushukuru kaka. Hongera.
Asante sana.
Sogea tuzungumze mwanadada. Unaniogopa tena? Sogea. Kaka, vipi hali?
Shwari shwari.
Mzima.
Mimi mzima.
Matokeo umeyapokea kwa furaha kiasi gani?
Furaha kubwa sana. Maana nilikuwa na matumaini makubwa kwamba kule jamaa atapoteza. Na kweli kapoteza leo. Kwa nahitaji pointi 3 mechi ya mwisho.
Nani kwako amekuwa nyota wa mchezo leo?
Chama.
Wote Chama.
Chama ni best player. The best player. Kwa Simba ni best player.
Yoyote yule. Chama anatisha. Yoyote yule, yoyote yule, yoyote. Nakwambiaje? Gari ndio ishawaka. Yaani Al Ahly unajua Al Ahly kwenye makundi Al Ahly kwa sababu kweli yani analega lega. Lakini akishafika tu katika robo finali basi sasa ndio tushachukua utawala Al Ahly, tumechukua umekuja Simba sasa hivi. Kwenye makundi tunalega lega. Lakini tukifika robo finali mzee, mpaka finali hiyo.
Mimi nasema hivi, leo Zuena kaonekana. Zuena kaonekana ni yupi?
Kaona ni wao.
Kaonekana Zuena ni yupi uwanja wa Taifa hapa leo? Sisi wazima tunasema hivi, ainuliwe Mungu wa mbinguni aliyofanya leo. Na sisi tunasema hivi, Simba, Simba, robo kwa hiyo unaenda. Nyie kama waandishi wa habari tunasema hivi, Simba waliokuwa wanaiponda kwamba Simba hata fuzu kwa robo finali leo limwashuka, leo Zuena kapatikana hapa. Aliowadanganya kwamba eti Zuena Simba kawaponza kwa Mkapa hapa leo. Kama ujini mwandishi wa habari wa Vipers kwamba Zuena nani?
Waambie.
Waambie kabisa kwamba sisi mashabiki wa Real Bamako kesho tupo. Tupo.
Zuena nao wao. Zuena nao wao, Kisinda ndo Zuena. Uone Kisinda alivyofanana na Zuena?
Kisinda
ndo kafanana na Zuena, uoni?
Kisinda ndo dada.
Sasa Zuena ndo yule. Kisinda ndo Zuena.
Ukiangalia Kimwanya
sana amefanana fresh yani. Mimi nataka nizungumze na wana Simba. Fly tuna fly, lakini kuna changamoto moja, ukweli mchungu. Kocha wetu sisi anatukosea sana.
Kipi ambacho kimekukwaza kwenye mchezo huu zaidi?
Binafsi kwenye matokeo nimefurahia, lakini nawaambia wana Simba ukweli mchungu. Magoli sasa hivi tunayatafuta kwa shida sana. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama leo wale jamaa wangekuwa na player wazuri kama ulivyoona Raja walivyotuhukumu hapa, wangetufunga ile goli.
Bana, mimi niwashukuru sana wana Simba, hongereni kwa matokeo haya.
Sikiliza, umesikia bwana? Ushindi ni ushindi tu ndugu yangu, au sio bwana? Sisi tumeona tumepata magoli kwa shida, lakini na wenzetu nao vile vile hawajakubali kupigwa nje na ndani. Hii ndio Simba walokwenda na